Nimesema mimi naitwa Charles, mimi ni mkazi wa hapa Maaî Mahiû. Nilikuja Maaî Mahiû kitambo, niko close to 10 years tangu niingie Maaî Mahiû. Sasa mimi ni mwenyeji hapa na pia vile vile niseme niko amenijulia kupitia tangamano hiyo ya Business Community, ambapo mnakumbuka enzi ya Gen Z demonstration, ambapo ilikuwa waking call ya sisi kama community ya kwamba kuna mambo ambayo inaweza tufanyikia if at all we are not careful. Na diposa kutokana na hayo maandamano kulikuwa na vurugu mingi hapa kwa town, maduka ikabomolewa, mambo mingi ikafanyika, and that day watu wakaachwa wakiwa wamestuka, kwani siku moja inaweza amkia mambo ibadilike. And watu wa biashara, najua wazazi wenyu pengine wako kwa biashara, bwana zenu. Town ikakaa ni kama watu wameshtuka, tukashindwa what next. Literally waiting, tarehe 7 mwezi wa 7, ile inaitwa Sabasaba was approaching, na siku hii ambapo imewadia kama wiki mbili, nikaona hapana, the tension was very high. Then I do mobilization kwa wanabiashara, nikajitolea tu, nikawaita pamoja, tukakuja tukaketi, nikawaambia according na ile mambo ilitukuta, ni vibaya sana tukigoja Sabasaba alafu pia hatujui yapi yanaweza endelea. And from that day tukaanza chama hiyo mnasikia inaitwa Maaî Mahiû Business Community, ambapo tuliunganisha watu wengi, idara ya mechanic, transporters, wafanyabiashara, watu tabaka mbalimbali, na tukakuwa na hiyo kikundi. From that point ndio tuliweza kujuana na huyu mzee na akaniambia tunafanya kazi na watu wanajiita Amazing School Safety, ambapo wanashughulikia mambo ya watoto pale shuleni. It was very humble to kusikiza maoni yake and actually tumekuwa na hiyo safari.